Tayari kama tulivyotoka kuripoti hapo awali, kikosi cha Simba kikiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season ya msimu ujao, na anayewasili hapa ni Mzamiru Yassin, kiungo punda kutoka klabu ya Simba, akiwa anaelekea airport kwa ajili ya hiyo safari. Unatarajia Mzamiru wa aina gani kuelekea msimu mpya? Pengine tunaweza kupata neno kutoka kwake baada ya yeye kuwasili hapa airport moja kwa moja kwenda ndani kwa ajili ya kusubiria safari ambayo atakuwa anaelekea Misri. Kamkubwa, mambo vipi?
Poa, vipi?
Freshi. Bwana, msimu ulimalizika, umepata muda mrefu wa kupumzika. Tunatarajia kuanza msimu mpya baada ya takriban wiki 3 kutoka sasa. Pengine unajiandaa vipi kuelekea katika msimu huu?
Nadhani tumepumzika vizuri, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Nadhani tunaenda kujiandaa vizuri sana. Kwa nadhani itakuwa msimu utakuwa ni bora sana kwetu.
Umekuwa chaguo sahihi sana kwa kila mwalimu anayekuja Simba Sports Club, umeongeza mkataba wa miaka mingine. Pengine furaha yako kuendelea kuitumikia klabu ya Simba iko kwa namna gani?
Furaha nayo furaha kwa sababu nimeweza kuendelea Simba, nadhani wanatambua mchango wangu kwenye timu. Ndio maana wameweza kuniongezea mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo naahidi nitaendelea kupambana kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ni hicho tu.
Sajili mpya zimefanyika nyingi sana, special katika namba ambayo Mzamiru Yassin anacheza. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unapata nafasi? Tukiangalia pia mwalimu ni mpya, bado hajamfahamu Mzamiru Yassin. Binafsi kwa upande wako ni challenge ya aina gani?
Challenge siku zote ipo. Kwenye maisha challenge sehemu yote ipo. Nadhani tutaprove mazoezini. Kwa hata kama mchezaji mpya kaja, lazima anataka kupigania nafasi. Kwa hata wa zamani anataka kupigania nafasi. Kwa nadhani nafasi tutapigania mazoezini. Kwa tutapambana mazoezini tupate nafasi inshallah.
Misimu mitatu bila kombe la NBC, misimu mitatu tukishia robo final club bingwa. Safari hii mnaelekea kombe la shirikisho. Kwa kiasi gani pengine inaweza kuwafuta machozi ikitokea Simba ikiwa chini ya Mzamiru Yassin wanabeba ubingwa huo?
Nadhani siku zote ni maandalizi. Maandalizi yanaweza kufikisha hapo mnapotaka. Kwa nadhani waandalizi wa wachezaji na viongozi. Kwa nadhani tukiweka effort kubwa sisi wachezaji na viongozi kwa pamoja tutafanikiwa inshallah.
Bado umekuwa tegemezi sana katika taifa letu. Hautamani siku moja kucheza nje ya mipaka ya Tanzania?
Kikubwa ni nafasi. Nadhani kila mchezaji anatamani kucheza huko nje ya Tanzania. Ni nafasi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.